Kilwa Kimambo. Baha Mathias dhidi ya Yasin.
Tunaweza tukasema tunaanzia pale tulipoishia. Kama unakumbuka vizuri, tuliishia sehemu ya kwanza ya utetezi kwa mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya baada ya kukutwa na kesi ya kujibu yeye na wenzake wawili. Huu ni usikilizwaji mfululizo wa kesi ya jinai namba 105 ya unyang'anyi wa kutumia silaha na uwizi wa kutumia silaha inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu. Kesi inayosikilizwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mwandamizi Odiro Amoro. Na tuko katika sehemu ya usikilizwaji wa utetezi kwa upande wa washtakiwa, ambapo mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya alianza utetezi wake huo tarehe 13 Ijumaa iliyopita. Leo tarehe 16 Sabaya ameieleza mahakama kuwa haya yote yametokana na ghadhabu za kisiasa na chuki za siasa za Arusha na Hai. Sabaya anasema kuwa ndani ya wiki tatu za ukuu wake wa wilaya alishawahi kufanyiwa shambulio la kutaka kuuliwa yeye na familia yake mara mbili, ikiwa mamlaka inatambua hilo na vyombo vyote vya dola vikiwa vinajua. Leo pia Sabaya ameieleza mahakama utofauti uliopo kati ya mashahidi na hati ya mashtaka ya tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Sabaya anasema kwenye kosa la kwanza ambalo anashtakiwa nalo, A, hati inasema tukio la wizi wa pesa 2,769,069 limetokea tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Lakini mashahidi wanasema tukio hilo la wizi lilitokea tarehe 12 ya mwezi wa pili mwaka 2021, kitu ambacho ni tofauti. B. Sabaya anasema hati ya mashtaka inaonyesha eneo la tukio hilo ni mtaa wa Bondeni, lakini mashahidi wote wanasema tukio limetokea mtaa wa Soko Kuu katika duka la Shahidi Store. C. Hati ya mashtaka inaonyesha mmiliki wa mali ni Mohamed Saadi, lakini shahidi namba 1 aliyeapa mahakamani kama mmiliki wa mali hiyo anaitwa Mohamed Saadi Ajirin. D. Hati inasema dhamira ya tukio ya tarehe 9 ya mwezi wa pili mwaka huu ni kuiba 2,769,069, lakini mashahidi wanasema dhamira ya tukio hilo ni kumtafuta Mohamed Saadi Hajirin. E. Sabaya anasema hati inaonesha aliyeiba fedha hizo anaitwa Lengai Ole Sayaba, lakini mashahidi wanasema hawakumuona mtu akiiba fedha hizo. Wakili wa utetezi ambaye alikuwa anamuongoza Sabaya katika siku ya leo, wakili Moses Mauna, akamuuliza Sabaya, unamjua huyo mtu aliyekuwa kwenye hati ya mashtaka anayeitwa Lengai Ole Sayaba? Sabaya akajibu hamjui na wala hajawahi kumuona popote. Sabaya anasema kosa la pili linalomkabili kwenye hati ya mashtaka inasema huyo Lengai Ole Sayaba alifanya uporaji huo mtaa wa Bondeni, tukio la kumuibia Bakari Rahibu Msangi, lakini shahidi Bakari Msangi anasema tukio limetokea maeneo ya Soko Kuu. Sabaya anasema utofauti mwingine kati ya hati ya mashtaka na mashahidi ni hati inasema Bakari aliibiwa akionyeshwa bunduki na kutishwa, lakini Bakari aliieleza mahakama alionyeshewa bunduki ili asachiwe kama alikuwa na silaha na kuambiwa aache kiherehere cha kufuatilia mambo yasiyomuhusu. Wakili Mauna akamuuliza Sabaya, unakumbuka PW4 ambayo ni shahidi namba 4 alisema watu walisachiwa ili iweje? Sabaya akajibu PW4 ambaye ni shahidi namba 4 alisema watu walikuwa wanasachiwa ili kukaguliwa kama wamebeba silaha. Sabaya akaendelea kutoa utofauti wa hati ya mashtaka na mashahidi na kudai hati ya mashtaka inasema Lengai Ole Sayaba aliiba pesa 390,000, ila shahidi namba 6 alisema alimtaarifu alisema imepelekwa kwake tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2021. Wakili Ola akamuuliza tena Sabaya, na hiyo P3 ilijazwa lini? Sabaya akajibu inaonesha ilijazwa tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2021. Wakili Ola akamuuliza Sabaya, na barua iliyopeleka P4 ilipokelewa lini? Sabaya akadai barua inasema imepokelewa tarehe 20 ya mwezi wa 7 mwaka huu. Wakili Oola akamuuliza Sabaya, kwa mtiririko huo ni kitu gani kilianza kufika? Sabaya akasema ni barua ndiyo ilifika kabla ya P4 ambayo ni picha. Wakili Oola akamuuliza Sabaya, Je, shahidi namba 11 alisema nani amepiga hizo picha? Sabaya akajibu, alisema picha zimepigwa na Detective Habibu. Wakili Oola akamuuliza tena Sabaya, nani anaweza kueleza maelezo ya kidole kilichopo kwenye picha? Sabaya akajibu hapana. Je, picha hizo zinaonesha zilipigwa tarehe ngapi? Sabaya akajibu hapana, hazionyeshi zimepigwa na nani, wala kuonesha aliyesafisha, wala kuonesha aina ya kamera, na hiyo kamera pia hatujaiona hapa mahakamani. Wakili Oola akamwambia Sabaya, sasa unaiambia nini mahakama juu ya vielelezo hivyo vitatu? Sabaya akasema tarehe 16 ya mwezi wa 7 walikuwa mbele ya hakimu na wakaambiwa upelelezi umekamilika na vielelezo visivyopungua 10, lakini mmoja ya kielelezo kinaonesha kilisainiwa tarehe 16 siku ya kuambiwa ukamilifu wa upelelezi huo, huku barua ya P3 na P4 zinatofautiana namba ya kumbukumbu. P3 mwisho namba zake ni 439, lakini P5 mwisho namba zake ni 441. Hivyo barua ya P5 haina uhusiano wowote na P3 ambazo ni picha zilizotumwa. Sabaya anasema nayo P6 inasema ni ya tarehe 24 ya mwezi wa 7 mwaka huu, na pia inatofautiana na kumbukumbu namba za vielelezo vyote na inajibu barua ambayo haikuambatanishwa mahakamani hapa. Sabaya anaendelea kusema hata ukiangalia sababu ya malengo ya P3 na P5 ni tofauti, kwa maana ya vielelezo vinazungumzia jambo lingine na barua ya vielelezo hivyo vinazungumzia vitu tofauti na vile vielelezo, hivyo hakuna uhusiano wa jambo hilo. Sabaya akaieleza mahakama utofauti huo wote uliojitokeza inathibitisha ya kuwa yeye yuko kizimbani bila hatia. Juu ya ushahidi wa CCTV kamera za dukani pale Shahidi Store, Sabaya akasema kuto kuwepo kwa ushahidi huo muhimu wa CCTV kamera pale dukani, hasa zile ambazo hazikuchezewa kama shahidi namba 7 na namba 11. Wamesema walipochunguza CCTV waliona zinaonesha paa na kamera zikiwa zimegeukia juu. Wakati shahidi wa kwanza Mohamed Saadi amesema mwenye access ya CCTV ni yeye na ndugu yake Ali Saadi, na aliziona picha za Sabaya siku ya tukio. Sabaya anasema halifahamu tukio lolote lililotokea Tulia Lodge. Pia mashahidi wawili waliozungumzia tukio hilo wanapingana, japo ni mtu na mkewe na wakiwa wanazungumzia tukio moja. Shahidi namba 6 alisema kulikuwa na watu wawili wakiwa na mashuka na bunduki, lakini hakukuwa na walinzi, huku mke wake aliiambia mahakama kuwa hajawahi kuwaona hao watu popote na kusema mlinzi alikuwepo siku hiyo hapo Tulia Lodge. Sabaya anasema kamera za CCTV za maeneo hayo ya Tulia Lodge zingemuonesha yeye kama angekuwepo. Mwisho kabisa, Sabaya akaiomba mahakama imwachie huru kwa kuwa kesi hiyo ni ya kutengenezwa na kutokana na utofauti mwingi uliojitokeza kwa upande wa hati ya mashtaka na mashahidi wenyewe kwa wenyewe na utofauti uliopo kwenye vielelezo na baadhi ya uthibitisho muhimu kama CCTV kamera zilizopo maeneo ya matukio aliyotajwa kuyafanya. Kwa leo tuishie hapa. Kesho ni siku nyingine ambapo mawakili wa upande wa jamhuri watapata nafasi ya kumuuliza maswali Lengai Ole Sabaya juu ya ushahidi wake ama utetezi wake. Cha kufanya mtazamaji wa Daily News Digital, subscribe chaneli yetu kisha gonga kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali na taarifa hii au mwendelezo wa kesi hii. Mimi ni Apollo Benjamin Kiiti wa Daily News kutoka Arusha. Asante na kusiendelea kuwa nasi.